Tukio ambalo linaendelea sasa hivi Kilokilo, kwanza inatakiwa tujue kwanza Marekani ni nani.
Mm. Mhm.
Marekani ana sera ya demokrasia duniani.
Mm.
Yeye ndo kiranja wa dunia wanasema.
Mm.
Anahakikisha kwamba nchi zote za 194 nadhani ambazo nchi zote za umoja wa dunia UN, United Nation, kwamba zinakuwa zinafuata sera yake ya Marekani, sera ya demokrasia.
Mm.
Lakini kuna sera mbili duniani, kuna pande mbili. Kuna pande ya ujamaa.
Mm.
Tunakumbuka hata si Mwalimu Nyerere mwaka 67 nadhani 1967 Mwalimu Nyerere aliweza kuanzisha sera ya ujamaa, ndo ambacho sasa hivi kipo sasa.
Mm.
Marekani na nchi nyingi ambazo zipo NATO zina umoja wa demokrasia, lakini nchi ambazo zinaongozwa na Urusi ambazo zilikuwa enzi zile 1991 zilikuwa ni nchi za Kisovieti, zilikuwa ni nchi ambazo zina
Mm. So, kuna masuala fulani, kuna pande mbili hizi hivi, moja inaongozwa na Marekani, nyingine inaongozwa na Urusi.
Sasa hizo pande mbili ndo mpaka sasa hivi zinakuwepo, zipo mpaka sasa hivi.
Mm.
Marekani wenyewe wana kitu kinaitwa New World Order, kwamba dunia lazima iendane na order ya Marekani. Kuna kitu kinaitwa super power. Zamani tulikuwa na mono power system. Sasa hivi tunaingia kwenye multi power system. Kwa swali lako hilo la Venezuela sasa. Venezuela, mgogoro wa Venezuela na Marekani haujaanza sasa hivi.
Mm.
Mwaka 2013 kabla ya kufariki Hugo Chavez, mgogoro ulikuwepo. Kitu ambacho hatukijui watu wengi, Marekani ni nchi ambayo ipo kimaslahi. Marekani ni nchi ambayo itahusika na wewe ama itakuwa rafiki na wewe endapo itakuwa inapata maslahi kutoka kwako. Maslahi hayo ni ya dhahabu, mafuta na malighafi nyingine zingi.
Kwa hiyo hapo Mr.
Ukiangalia sasa kwa nchi ya Venezuela zamani, nchi ya Venezuela ni nchi ambayo ina dhahabu ya kutosha na ina mafuta na gesi.
Kanyuka. Mm.
Kitu hicho ndicho ambacho kinawagombanisha sasa hivi Venezuela pamoja na Marekani.
Mm.
Mwaka wa mgogoro wa mwaka 1999, hapo sasa ndio mgogoro ulianza kati ya Marekani.